Guys, mazishi ama mazishi ya Gracious Teyian, the queen, the popular known as queen of nini? Queen of the Masai inaendelea saa hizi venye tunaongea, mazishi yake inaendelea, anaendelea kuzikwa, na pale watu wamejaa na huzuni, watu wamejaa na huzuni, kila mtu analia, kila mtu akielezea expression yake na venye alikuwa anajua nani Gracious Teyian. So mi nataka nikusomee historia fupi ya maisha ya Gracious Teyian, venye aliishi, venye alizaliwa na kilichosababisha kifo chake ni nini na kulienda aje ndo akakufa, na je ameoleka ama ana watoto, yani historia yake kwa jumla nataka nikusomee kwa hii video ya leo. So nakukaribisha sana, welcome to my YouTube channel of course, na kama huja subscribe hakikisha umesubscribe pale hivyo ndani ya BIGY TV. Manzee nawapenda sana and thank you for the support. So karibu kwenye historia fupi ya the late Gracious Teyian, the popular known as Masai Queen on TikTok. Alikuwa na followers wengi pale na alikuwa very popular na content yake ilikuwa inashika watu wengi sana. So Gracious Teyian, the born, sick and death and the family history is here right now. So wacha niwasomee tu mbio mbio tukipita na ndo niwadropie niwaonyeshe video ya mazishi venye inaendelea na venye anaendelea kuzikwa na anazikwa wapi. Je, amezikwa na boyfriend wake ama anazikwa kwao nyumbani? Yote hiyo utaipata hapa hivi. So the Gracious Teyian meyoki was Kenya TikToker influencer from Maasai community ama the Ma community who named her as Masai Queen Gracious. Alizaliwa mwaka wa 1999 in Maasai land on Wednesday September 1999 na she gained a large followers on her TikTok, more than 330 50 there on followers on TikTok. Na platform yake pale TikTok wenye wajoi muona, alikuwa anafanya the platform he knows for celebrating and showcase Masai community and culture. Alikuwa anaonyesha venye Wamasai wanaishi. That is the earlier life ya Gracious, our late Gracious Teyian, aka the Queen of Masai. Suddenly, a sudden illness and death of our girl Gracious. So Gracious Teyian was well and healthy until September 2025 when he graduated. 2 days after she graduated, he feel some headache. Alikuwa anasikia maumivu ya kichwa hivyo, na hapo ndo alikimbizwa hospitali pale KAREN Nairobi. Alikimbizwa hospitali pale KAREN Nairobi baada ya familia kuona anaugua ama analia sana, anaumwa na kichwa, ambapo hapo alipofikishwa KAREN Hospital pale Nairobi, her condition ikakuwa worse, na ndo maana tuliona pale kwa the videos wakimtembeza mara kwa wheelchair, mara akiongezwa maji, mara akiongezwa oxygen, but akakuja some hours akakuwa ni kama anapona, na hapo hata ndo ulipata yule boyfriend wake Paul nani, Paul Smart akampigia simu na akamwambia, "Mama, I wish you all the well, hope kesho tutatoka hospitali na ukam home uone mtoto wako." Na pia marafiki zake wakakuwa wanamtumia pale ujumbe wakimwambia, "Oh, our queen, our girlfriend, our bestie, so we wish you all the well na all the best." Na pale ndo ikaonekana akismile sana akiwa kwa wheelchair akicheka, wakaona ni kama ana recover, everybody akajua she's good, ana recover na anakuja well, but suddenly condition ikakuwa very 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 bad, na ikatangazwa kwamba our queen Gracious Teyian, popular known as the Queen Gracious of Masai, ameaga dunia on September that which is 2025. And pale hivyo ndo boyfriend wake, boyfriend Paul Smart, later on an interview ndo alikuja kutuambia ni nini kilichomuua. Hapo mwanzo mwanzo watu walikuwa wanashindwa what cause of the death, amekufaje sudden. Kuna mwingine mpaka alikuwa anasema jana tumekuwa na yeye, juzi tumekuwa na yeye. Kumbuke kwamba pia Stephen Letoo wa Citizen TV alikuja akanarrate, ai, imekuwaje, kwa sababu alinipigia simu akiniambia I need you to the graduation of my boyfriend, sababu walikuwa wamepanga boyfriend wake a graduate so that wanaweza oana officially. Licha ya kuwa na mtoto mmoja, walikuwa wamepanga ndoto yao akigraduate, which is this week alikuwa na supposed kugraduate, alafu wafanye ndoa, wafanye harusi, but suddenly death ndo hiyo ikamchukua hivyo haraka haraka akapass. So watu wengi wamebaki na huzuni na machungu kukumbuka kwamba ni mtoto ambaye alikuwa anapendwa sana pale Maasai land, unaona. So pale hivyo ndo boyfriend wake after interview ama akiwa kwa interview fulani hapo hivyo ya wakati Massey community alikuwa amekuja kuwatembelea, ndo aka reveal the real what caused the death of our queen Gracious Teyian. Na pale ndo akaelezea akasema kwamba Gracious Teyian aliaga dunia kupitia ugonjwa fulani inajiita, utanisamea kama nitaisoma vibaya, lakini inajiita at the news that he died from the disease called sinus thrombosis. Ina sound hivyo, sinus thrombosis. Fans, mtanikosea kama nimeisaundi tofauti, but inaitwa sinus thrombosis, yani ikifafanua tu ni ugonjwa fulani ama inakosiwa is a rare condition, by the way, is a rare condition where the blood clots inafanya nini, ina form in the brain. Nitaelezeaje? Yani is a rare condition where the blood clot, kuna kuganda, kuna kadamu kanaganda kwa ubongo, hiyo damu inaganda kwa ubongo, so inasimama, inasababisha ubongo yako inakuwa na hiyo condition. That's why unasikia ina cause a sudden stroke, yani inakupea stroke yenye inakuwa papo hapo papo hapo.
Breaking news, Gracious Teyian Meyoki, the only Masai mwenye alikuwa celeb hapa TikTok, mwenye mimi nilikuwa najua, amefariki. So sisi tunamwombea tu Mwenyezi Mungu aweze kuilaza roho yake mahali pema, kwa sababu sisi tulimpenda, lakini Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi kutuliko sisi. Sijui kama mnanipata.
Lakini watu wengi hawajaamini kwa sababu watu wengi wamefananisha kifo ya Gracious na Gracious Teyian na uchawi ama mazingaumbwe ama Illuminati ama Freemason, mtu kutolewa sacrifice, unaona, kwa sababu wanasema how comes this girl a graduate alafu the month yenye alikuwa anatarajia apate the best good the wishes in her life, Yani wish yake ilikuwa itimie katika hii masiku, ndo the siku yenye huyu Gracious Teyian anaaga dunia. Kumbuka amegraduate, kugraduate ilikuwa husband wake agraduate so that waoane in the same this month of September, but unfortunately imeenda vibaya, hii mwezi ndio imekuwa yake ya ku nini. So watu wanasema ni kama kuna mtu aliona hizo plan zake alikuwa ameziposti pale TikTok, unaona, alikuwa ameziposti pale TikTok, watu wakaona hiyo plan zake na mtu akamwendea vibaya, kwa sababu saizi TikTok imekuwa ni platform moja inaogopewa sana, Inaogopewa sana mpaka watu wanasema YouTube you are safe. TikTok imekuwa platform yenye imejaa uchawi, imejaa witches. Hata unaongea na mtu, unapost picha yako, yule mtu anakuchukua anaenda na kufanyia mambo yake, unaona. So pale TikTok imekuwa mambo nyingi, drama nyingi imeibuka hivi majuzi, kama mnafuatilia pale hivyo. Nyako amekuja akareveal mambo yote, akareveal huyu na huyu na huyu na huyu na huyu na fulani, ndo huwa wanaenda kwa mganga ama wanaenda kwa wachawi ama wanaenda kwa mchawi fulani ambaye ni mzungu, anakuja anaibia watu nyota, na ule mzungu huwa anakuja kwa life yako, anakusurprise, anakutumia a lot of gift, anakutumia malion, anakutumia gift kubwa kubwa zenye zina worth a lot of money, na pale ndo kumbe nyota yako inaisha, na pale ndo kumbe anakumaliza kwa maisha. Ni wanamtumia yeye kufanya nini? Kukuangamiza, my friend. Na so watu wameogopa pale TikTok, mpaka wengine umesikia wamesema they delete the app completely, wanasema wacha tubaki kuona reels za Facebook na reel na shorts za YouTube na YouTube content peke yake. Kama hivyo ndo kuko pale wapi? Pale TikTok. And be careful, be careful, be careful. It's a warning now. Don't, usikuwe mtu wa kubeg pale TikTok. Wende enda pale, piga content yako, postia watu wajinice, mambo ingine wachia God, si ndio? So anyway guys, that ndio imekuwa historia. Kwa upande wa marriage ama lifespan, Gracious Teyian alikuwa na mtoto mmoja ambaye ni baby boy 10 years old, na amemwacha akiwa mdogo sana, na even mtoto ako very painful kwa sababu alikuwa anaambia mamake, I'm waiting you for my graduation pia uni watch, lakini Life imekatishwa very shortly. So Gracious Teyian, sijui kama nilikwambia hapo mbeleni, alizaliwa 1999 na amekufa on the age of 26 years old, a very young, young, young soul. Ameaga dunia hivyo hivyo. So leo tunangojea, tunaendelea kuwekea video za mazishi yake venye inaendelea na zote ambaye inajiri kwa mazishi yake, tunaendelea kukupa na kukupeperushia hapa live live ndani ya BIGY TV. So asante sana kwa kuwatch mpenzi mpendwa mtazamaji. Leo nimeipiga leo mpaka mtu ananiambia hapo congratulations bro, leo umejaribu. Leo nimeipiga kimedia au sasa si kiudaku, leo nimeipiga kimedia. Sinipewe kama kofi, sinipewe ka like pale hivyo. Na ushare the video. Anyway guys, thank you so much mpenzi mtazamaji for watching this video. Make sure kama huja subscribe hapo subscribe manze, kama huja like piga like, kama huja comment weka maoni yako pale kwa comment section, even you can type to rest in peace our gracious. Tukimalizia, let's take a moment of silent kwa heshima ya one of us content creator Gracious Teyian, popular known as Queen Gracious. Okay, thank you so much. Rest in peace, Gracious Teyian. May your soul rest in eternal peace. Thank you guys for watching. See you next video.